Cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuweza kukutana mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na anayoendelea kuifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa niaba ya vijana wenzangu wa mkoa wa Manyara. Ndugu zangu mlioko humu ndani, mengi yameshazungumzwa, Mheshimiwa Rais amefanya mengi, lakini sisi kama vijana wa mkoa wa Manyara tunampongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya. Ndugu zangu, ndani ya miaka miwili ya utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama vijana tumekuwa wanufaika wakubwa. Tunaona kwenye swala la mikopo, nazungumzia ile 442 mikopo inayotolewa na halmashauri zetu. Sisi vijana tumekuwa wanufaika wakubwa, tumepewa hiyo mikopo. Saizi lile kundi la vijana wengi wanaokaa mtaani kwa kusema kwamba hawana mitaji halipo. Vijana wengi saizi wako busy na shughuli za uzalishaji au za kiuchumi, wamewezeshwa. CCM hoye! Lakini sio hivyo tu, tumeona hata wale vijana wenye ulemavu, ndugu zangu, wameweza kupewa bajaji, saizi wanajitegemea, kazi inaendelea. Ndani ya miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona kumekuwa na ongezeko katika fursa mbalimbali za masomo. Mwanzoni elimu ilikuwa inatolewa bure mpaka kidato cha 4, lakini saa hizi Mheshimiwa Rais amesema elimu iwe bure mpaka kidato cha 6. Tulikuwa tunapoteza vijana wengi kushindwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 kwa sababu ya wazazi wao kutokuwa na uwezo wa kuwasomesha. Lakini saa hizi vijana wengi wanaendelea na elimu ya kidato cha 5 na 6 bure. CCM hoye! Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapa fursa wale mabinti ambao walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu mbalimbali kama ya kupata ujauzito, lakini wale wote ambao wanapata ujauzito sasa hizi wamepewa fursa ya kuweza kuendelea na masomo. Nani kama Samia? CCM hoye! Pamoja na hayo, kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wanaojiunga na elimu ya juu. Nakumbuka wakati mimi nasoma, sio tu hilo, hata mikopo ya elimu ya juu imeboreshwa. Wakati mimi nasoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka tulikuwa tunapewa bumu shilingi 7500, lakini ndani ya uongozi wa Mama Samia kwa miaka hii miwili, wanafunzi wa vyuo vikuu wameweza kuongezewa mikopo. Sasa hizi wanapewa hata bumu shilingi 10,000 kwa siku. CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Mama Samia, vijana wengi wameweza kuaminiwa katika uongozi katika sekta mbalimbali. Kama tunavyofahamu sasa hizi mawaziri wengi ni vijana, manaibu waziri, wakurugenzi, ma-DC wengi ni vijana. Sisi kama vijana tunasema mama, asante kwa kutuamini, lakini pia hatutakuangusha, tutachapa kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya miaka miwili ya Mama Samia tumeona kumekuwa na improvement katika wizara mbalimbali. Kupitia Wizara ya Kilimo, saizi kuna ule mradi wa kilimo kwa vijana unaitwa Building a Better Tomorrow. Wizara ya Kilimo imeandaa hii project kwa ajili ya kusaidia vijana, watajengewa uwezo katika sekta ya kilimo, watapewa maeneo ya kilimo. Kwa hiyo saizi ndani ya uongozi wa Mama Samia tumeona kumekuwa na ajira na vijana wameweza kuwezeshwa katika maeneo mbalimbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi!